Wakiendelea kushikilia msimamo wao kuwa hawatorudi kazini hadi pale serikali itakapotimiza matakwa yao. Katibu mkuu wa Muungano wa Madaktari nchini Davji Atellah amehoji kuwa hawatolegeza kamba kamwe.
Katibu mkuu wa Muungano wa Madaktari nchini KMPDU Davji Atellah amesema kuwa hatalegeza kamba, huku akidokeza kuwa maandamano itaendelea kila Jumanne. Akizungumza na wanahabari, Davji alisema kuwa hakuna ripoti yoyote ya fujo imeripotiwa, huku akimshutumu inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome kwa kuwatishia na kupanga kuwatumia polisi wakati wa maandamano. Aidha, waliongezea kuwa serikali ndio inayofanya maandamano iendelee kwa kuwa hawataki kukaa chini pamoja na kukubaliana ili madaktari warudi kazini. Kwingineko, madaktari wa kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret waliandaa maandamano ya amani, lengo lao kuu ikiwa ni kupinga semi za Koome, huku wakisema hakuna sheria yoyote waliovunja na katiba inalinda haki ya kuandamana.
Mambo ya wage bill hiyo ni narration ya kwamba sisi tukatae ile CBA rates zetu zenye already tunajua what we are supposed to earn as doctors in this country. Mbona other professionals ambao wako na CBAs hawajapunguziwa mishahara? Saa hii we are seeing employment in the police department, teachers department, other government entities, CAS, na wanapewa the correct rates. Lakini ikifika ni madaktari, oh, wage bill, oh, sijui serikali, oh, we live within our means. Hiyo ni porojo na sisi hatuwezi kubali kwa sababu tunajua what doctors have been earning since 2011, even before the CBA.
Huku mgomo wa madaktari ukitarajiwa kurudi hapo kesho, katibu mkuu wa chama cha madaktari nchini Davji Atellah alisema kuwa hakuna daktari yeyote anayetarajiwa kurudi kazini hadi pale ambapo serikali itatimiza matakwa yao. Ebi Kadenyi, runinga ya Look Up, Nairobi.
Naam, shukran Ebi Kadenyi kwa taarifa hiyo. Wakulima.